Unaona mimi sijitoshelezi kwako au mimi sitakuridhisha? Hmm? Nakupenda.
Vaa kiatu changu nilichovaa mimi ndo wewe. Unajisikiaje ndani ya nafsi yako? Mwanamke mwenzio analia, wewe unachekelea.
Labda ningelia.
Ni mimi Ali, ni mume wako. Kimekuta nini mke wangu? Au unataka kuniambia ni utafutaji eti?
Usiseme hivyo.
Pole. Wa kumlaumu ni mimi kwa sababu nimeshindwa kukufanya uwe mke wangu kwa sababu ya maisha yangu. Najua sistahili kusamehewa kwenye dunia hii na kukuacha utangetange kama hivi. Naomba unisamehe, nisamehe mimi.
Usiseme hivyo Ali, usiseme hivyo.
Basi tuondoke nyumbani.
Siwezi kutembea. Siwezi kutembea.
Nimechoka kuhesabu nyufa za dari, nikisubiri kesho ambayo haifiki. Sufuria imekaa jikoni kimya, hata moshi umeisahau nyumba yetu. Ninakutazama ukijiandaa kutoka, ukisema narudi si muda, lakini moyo wangu unajua njia unayoifuata si ya amani. Kila hatua yako ni kisu moyoni mwangu, ila midomo yangu imefungwa na njaa. Maskini hana sauti ya kupaza, hujifunza kulia bila kutoa sauti. Sikukupenda kwa siku kama hizi, sikukuoa ili machozi yawe chakula chetu, lakini umasikini umetuguza wafungwa wa maisha. Nalia kimya usiku kilala, nikificha machozi ya siku amsheni. Naumia kukuona ukijitoa ili watoto wapate mkate. Moyo wangu unavunjika kila siku, lakini mikono yangu haina uwezo. Nimefungwa na hali ya maisha na deni la umaskini lisiloisha. Mtaa unaniona mwanaume, Lakini sijisikii hata kivuli chake. Heshima yangu imechakaa kama viatu nilivyovaa miaka mingi. Wengine watanihukumu kirahisi, hawajajua vita ninavyopigana. Ni rahisi kucheka maskini.
Mume wangu pole.
Taratibu.
Kwani usiachane na haya mambo jamani, ukatulia eh? Haya mambo yataendelea mpaka lini? Mimi nitakuwa ni wa kukukanda tu wewe. Kwa nini usiwe baba mzuri?
Kwa hiyo unanisema au unanikanda?
Sina maana ya kusema, nakwambia tu. Kwani hawa wanawake wanakupa nini ambacho mimi sina uwezo wa kukupatia? Mbona hata mimi nina uwezo wa kukupa kila kitu. Tulia basi.
Sawa, nimekuelewa. Nitajaribu kubadilika, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeona vitu ambavyo unavyofanya haviniletei faida yoyote zaidi ya hasara tu. Kama hivi nimeumia, basi niseme tu nikuahidi, kuanzia sasa hivi nitakupenda kuliko kitu chochote kile, na nitafanya vile ambavyo unataka.
Kweli mume wangu? Sawa, kama kweli umeniahidi utanipenda na kuniheshimu, hata mimi nakuahidi pia nitakuwa mke mzuri, nitakupikia chakula kizuri.
Kipenzi, pole sana. Ngoja mimi nikakuchukulie dawa famasi, hata japo ipoze maumivu, na usijali, utakuwa sawa, utakaa sawa mpenzi wangu. Ngoja niwahi.
Ni hapa wifi, huyu hapa huyu.
Shikamoo.
Shikamoo mama. Mimi na yeye si sawa sawa eh?
Shikamoo.
We koma eh. Shikamoo naiona mali. Naomba uiweke kwenye kisado uipeleke kwenu kwenye njaa uko na njilinji na ntumbo huko. Mbwa we. Hivi wewe nikuulize swali. Mwanangu umempa nini?
Habibi, wajua namna gani na kuwa na amani kuwa na wewe. Lakini nimekaa hapa naona kadri tunachelewa kukutana. Nimekumiss bana. Mimi naona kabisa tunachelewa. Kwani usije? Baby.
Wapi saa ngapi?
Be, wahi bana. Nakumisi tu, namisi.
Wapi saa ngapi?
Kwani tunaongea wapi? Njoo kule ambapo tunaongea bana. Haya, wahi, nakupenda.
Ni nani huyo?
Rafiki tu, si unajua tena hawajaniona siku nzima.
Ya mtu si utaonana naye tu, lakini bado nakukata eh?
Jioni tutaendelea jioni.
Unaona unaumia afu unasema jioni. Hebu tulia hapo jamani. Nini lakini?
Jioni.
Cha ajabu ulichompa yeye duniani hajawahi kuona, hajawahi kukutana na misamba ya watu, hajawahi kukutana na tikitaka za wanawake wengine. Umempa nini? Uani. Uani mbona kawaida siku hizi? Watu wanapeana tu bure, tena kawaida. Uani sebleni katikati, twende. Wewe unampa nini cha ajabu mwanangu?
Lakini anti, si mapenzi tu.
Koma, mapenzi ya nini? Ya mbwa au ya ng'ombe na ng'ombe? Mpenzi sura kama ng'ombe anataka kujifungua mbwa wewe.
Kanipenda mwenyewe.
Kakupenda kwa kipi ulichokuwa na sura nzito kaftari ya magimbi, mwangalie sura kasto ni tangawizi. Mbwa mkubwa nywele kake kama shorwe, eti kanipenda mwenyewe. Wewe nisikilize nikwambie, mwanangu handsome boy, mwanangu hana shombovu. Kuna watoto wakali kibao wanamsubiri. Itakuwa weke karagosi, eh? Nakuuliza we muha, mbwa we.
Yaani wifi amemloga huyu, hajasikii wala haoni. Nimemletea mwanamke hamtaki kwa ajili ya huyu. Sijui kashindilia vitu gani.
Ah, tuambie umemloga kwenye mbuyu, kwenye mkorosho au njia ya panda wapi? Twende na sisi tukaloge.
Sijamloga mimi, ni mapenzi tu, ananipenda mwenyewe.
Nisikilize wewe mbwa. Naomba uachane na mwanangu. Alafu na wewe ndio ulotaka. Wewe umemchukua mwanao umeenda kumpa baba mwingine, alafu saizi mwanao ameingia kwenye ukoo wa ajabu ajabu. Alafu nitakuniambia sisi mtoto wako amekosa akili kwa sababu yako.
Usifanye hivyo bwana.
Na wewe naomba ukome. Natoa ugoko wangu hapa. Hii sura ya zombi ukiona hapa nakata shingo. Usinizoee. Achana na mtoto wetu. Kaa mbali. Fanya njia yoyote uachane naye ili uepukane na haya mambo. La sivyo ndugu yangu utakuwa uli unyi. Ufanye chochote cha maana. Ah, nisikilize wifi. Tumemalizana. Kazi na wewe imeisha. Usinitafute kwa heri wala la shari.
Usifanye hivyo. Wifi nakutegemea wewe wifi.
Mtegemee Mungu.
Ah, wifi usifanye hivyo. Haya amelogwa sana. Wifi usifanye.
Kila mtu na maisha yake. Usinitafute nzi wa kijani nikaja kufa mapema hapa nilipo na malazi yangu ko. Sija nikazidi kupauka ninakukonda. Ukome.
Oh, samahani sana kama nitakuwa nimekwaza kusimamisha hapa. Ah, unajua toka lile tukio litokee, aisee, kwangu binafsi nilifashi yote yale. Ah, ila nikaona ukaaji wangu wa kimya utaniathiri sana kichwa changu, na ndio maana leo hii nimekusimamisha hapa ili nikueleze nilionayo mimi ya moyoni, lakini sio kwamba ya nyuma, hapana, ya nyuma nimeyafuta kabisa, na usitegemea wewe yatatokea. Nina jambo jipya sana juu yako wewe.
Kwanza mimi nashukuru sana kwa kuflash yale mambo yaliyopita. Haya, kwa leo na jambo gani tena?
Bila shaka najua umepitia maumivu makubwa sana, na wewe ni mwanamke mvumilivu. Ah, pia hata mimi upande wangu mimi nimepitia maumivu makubwa sana kuhusu mahusiano, na nimekuwa mmojawapo wa mtu mvumilivu sana, lakini maumivu yangu mimi na maumivu yako wewe, nilikuwa naomba tuyaweke yawe pamoja, na maanisha nataka mahusiano na wewe.
Shoga yangu sasa ndo hapa. Ndo hapa. Na yuko hapo nje.
Yupo.
Yupo.
Sasa shoga yangu tulia. Mimi naenda kulimaliza.
Sawa ni.
Niamini. Afadhali nilivyokukuta hapa. Manake mguu wote nimekuja kwa sababu yako wewe. Hivi dada, nataka nikuulize swali. Ukiniangalia mimi kuanzia chini mpaka juu, naweza ngafanana na wewe ajuza? Hivi jiangalie kwanza uso ulivyokukomaa.
Hebu dada samani kwanza sikuja kuelewa. Umetoka huko umekurupuka unaanza kunichamba bila sababu yote. Hebu niambie shida yako ni nini kwangu?
Oh, kumbe shida huijui. Nilitaka nishangae kama shida ungeijua. Kwa sababu wewe ni mwizi wa wanaume za watu. Hivi wanaume wote waliojaa hili jiji shoga yangu, huwezi kutafuta wako?
Mpaka ukaiba wenzio.
Mume gani unamzungumzia wewe hapa?
Wewe si unaishi na mume humu? Huyo mume unaishi naye ni wa kwangu mimi. Kama ulikuwa una taarifa ndo taarifa nakupa shoga yangu.
Mume unamzungumzia wewe ni Ali wangu mimi?
Hilo ndio jibu shoga yangu. Yaani hapo kinachotakiwa upige mstari. Kwa hiyo nilichokuambia shoga yangu, lengo na madhumuni kuja hapa ni kukukanya wewe Ajuza kuachana na mume wangu. Upo shoga yangu? Na ukiona huu mguu wangu siku nyingine umekanyaga hapa, shoga yangu, nitakuja kwa sura nyingine.
Yaani hao wanaume hata uwape nini? Yaani huyo Ali mimi ndo kunifanyia hivi kweli?
Tushamaliza jambo. Tuondoke shoga yangu sasa.
Steve, mimi ni mke wa mtu. Halafu namheshimu sana mume wangu. Sijawahi kumsaliti na sifikirii hivi.
Ya, nalijua hilo na pili nalitambua hilo, lakini sasa yaweza kuwa wewe sio fungu lake, make kama unamuonesha kwamba unampenda kwa dhati, iweje akusaliti yeye? Hata mimi mke wangu nilikuwa nampenda sana kama jinsi unavyompenda mume wako, lakini imefikia kipindi kanisaliti. Sijawahi kumfanyia kitu chochote mimi mke wangu toka nimeishi naye. Kwa mimi nilikuwa naomba radhi sana kama nitakuwa nimekukwaza kwa hilo, lakini mimi naona ni jambo jema sana ungelipokea.
Mbona navuka mipaka na kuheshimu sana, halafu mimi nampenda mume wangu, siwezi kumchiti. Mimi nailinda ndoa yangu, sio kwamba eti wao wakifanya kosa basi na sisi tuwarudishie. Siwezi kufanya huo upuuzi.
Hivi unajua mimi naumia. Naumia kama binadamu, mambo nayofanyiwa, najisikia vibaya. Kila siku mimi nitukanwe mimi, waniseme mimi. Yaani sipumui, nikiamka na hili, nikiamka na hili. Yaani kila kukicha. Hivi ungekuwa wewe ungejisikiaje?
Najua kiasi gani unavyojisikia. Na mimi sikujua kama mama anaweza kavuka boda kiasi hichi. Kwa alichokifanya mama, kweli kavuka mipaka. Naomba unisamehe mimi. Haitojirudia tena.
Tena kama yule shangazi yako anaongea mpaka mishipa inamtoka. Mara nimekuloga, mara sio mtu mzima, mara sio nini. Mimi mtu mzima nakubeba mgongoni wewe? Au mimi kunifuata mimi nilikulazimisha? Si mapenzi yako. Mimi naomba uwe na msimamo. Yaani kama unaamua kunipenda nipende. Kwa sababu haya mambo mimi sitaweza, ipo siku nitashindwa kuvumilia. Mimi ni binadamu na mimi nina nyongo. Si unanielewa? Ninafanya vitu vingi uweze kula, uvae, upendeze kama hivyo ulivyopendeza. Yaani mambo ni mengi, mambo ni mengi. Mara si mke wako, si umetafutiwa mke, mara mama yako, mara shangazi, mimi nachoka. Kwa naomba kuwa na msimamo. Umeamua kuwa na mimi, naomba uoneshe msimamo wako. Hata haijalishi wanasema si mimi mtu mzima, mara si muhenga, si mshangazi, mimi sielewi. Mtu mzima mimi nakubeba mgongoni wewe.
Naelewa, na mimi nitalifanyia kazi kwa sababu sipendi na sitoruhusu mtu yoyote aliguse tunda langu, kwa sababu wewe ndo kila kitu kwangu. Sina mtu mwingine. Nakupenda wewe. Na wewe mwanamke unayemwongelea wala mimi simpendi na sikubaliani nao. Mtu yeyote ambaye atadiriki kukunyima amani tena wewe, mimi nitadili naye. Wala usijali kipenzi changu, kuwa na amani.
Una uhakika?
Ya, nakupenda wewe.
Walituombea wakatupiga makofi, wakasema mtapendana mpaka
Naona kuna ugeni.
Kulikoni tena? Mbona bila taarifa na mabegi mlangoni kwa watu?
Kama unavyoona yale mambo tuliyofanya sasa, Mume wangu hajakubali yani hata kidogo. Kanitoa ngwinji ngwinji unavyoniona hapa. Kanitimua. Na mimi kama unavyojua hapa mjini nimeolewa, nimekuja tu kwetu huko sikujulikana. Na mimi sina mwenyeji hapa. Kwa hiyo kama mwenyeji wangu ndo nimekuja.
Kwa hiyo wewe baada ya mume wako kufukuza ukaona kimbilio lako ni hapa. Kwani usingeenda kwingine?
Jamani. Ya, dada ungeniacha kwanza. Mimi siongei na wewe, naongea na huyu mhalifu mwenzangu. Baba, tuangalie tunafanyaje.
Kesi ishakuwa ngumu.
Wanasema mapenzi huvumilia, lakini hawakuniambia kwamba kuvumilia kunaweza kuvunja roho ya mwanamke. Nilifunika ndoa yetu kama paa linalokinga nyumba na mvua, lakini ndani kuta zimejaa nyufa. Nakupenda mpaka najisahau, nakusamehe mpaka najiumiza. Sijabaki kwa sababu siwezi kuondoka.
Nimebaki kwa sababu bado naamini upendo na naweza kurudi nyumbani.
Kuna siku nilifungua mlango, hukuwahi kujua kuwa moyo wangu ndio uliumia kwanza. Niliona kivuli kingine kikipita sebuleni kwetu, nikageuka dirisha, nikalia kimya, ili watoto wasijue kuwa mama yao anavunjika. Marafiki wanasema
ondoka,
lakini wanawezaje kuelewa